Ni kikao maalum ambacho kimeandaliwa na Mamlaka ya Mapato nchini TRA kikiwakutanisha wadau wa taasisi ya sekta binafsi wakiwemo wafanyabiashara mbalimbali. Kubwa ambalo linaangaziwa katika kikao hichi ni changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba wafanyabiashara, hali ambayo imesababisha mvutano kwa siku za hivi karibuni kati ya wafanyabiashara, serikali na Mamlaka ya Mapato. Changamoto hizo zimewakutanisha wafanyabiashara pamoja na sekta binafsi hapa Dar es Salaam, na kubwa ambacho wanakiangazia ni namna ya kuzitatua ili ziweze kurahisisha mchakato mzima wa ulipaji kodi, na kubwa ambazo limezungumziwa na kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato nchini Yusuph Mwenda ni pamoja na kuhakikisha kwamba atachukua hatua kwa wale maafisa wa TRA ambao wanakiuka taratibu na kuingia katika mpango mzima wa rushwa ambao umekuwa ukisababisha changamoto mbalimbali. Na vile vile taasisi ya sekta binafsi yenyewe imezungumzia changamoto hizo ambazo imekuwa ikikumba wafanyabiashara ikiwemo kamata kamata ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo hususan Kariakoo ambayo imekuwa ikiwa kero kwa wafanyabiashara hao kuweza kuendesha shughuli zao kwa urahisi.
Wachache wachache wamebaki wako kule wadokozi ambao wanataka sasa akubandike, alafu baadaye ndio mkae mezani akutoe upepo. Hao nao wapo
Na wanatoa
upepo,
na wafanyabiashara wanatoa.
na wafanyabiashara wanatoa upepo. Huo ni ukweli, wala tusiukatae. Penye ukweli tuseme ukweli. Upepo kwa ni upepo ndio unakuwa unatembea hapo katikati. Sasa Mheshimiwa Kamishna, sisi tusaidie, ukituwekea tu system, record keeping ikawa nzuri, ukabana ile mianya ile ya mazungumzo, biashara imeisha, kwa sababu system inazungumza na nani? Mtu anajulikana alicholeta ni nini, alichouza ni nini, alichozalisha kiwandani ni nini, ameuza ni nini, umefanya kitu gani, vitu vyote viko kwenye system.
Tukishindwa kufanya biashara hatutaweza kukusanya. Mheshimiwa Rais anataka sana nchi jitegemee, na itajitegemea kama shughuli za kiuchumi zinafanywa, itajitegemea kama a fair share of tax inalipwa. Na haiwezi kulipwa kwa kutumia kitu chochote zaidi ya kukaa pamoja kwenye meza tukazungumza, mkaendelea na biashara zenu, mkapata faida yenu, lakini we get our fair share of tax ambayo baadaye inarudi kuisaidia nchi pamoja na nyinyi. Mwisho niwahakikishie watu wangu, Mheshimiwa Rais ametuambia na tumezungumza na wenzetu, we don't condone corruption in TRA. TRA tuna zero tolerance kwenye corruption. Na wale wachache wafanyakazi wetu ambao wanaharibu image tutawachukulia hatua. We will guide them, we'll give them the chance to change. If they don't change, we'll take stern measures against them. Lakini niwaombe na nyie, maana rushwa inatoka kwenu pia. Mnawashawishi baadhi ya watu ili mkwepe kodi, baadhi yenu, sio wote. Mkifanya hivyo mnaharibu hii taasisi. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba na hiyo iwe ni ajenda ya kudumu. Kama mtu hajalipa kodi na deni ni kubwa, sheria imeturuhusu anaweza kulipa hata kwa installments, ndio hivyo? Uhitaji kutoa rushwa.
Katika kikao hichi ambacho kinaendelea hadi hivi sasa hapa Dar es Salaam, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato nchini TRA Yusuph Mwenda amewataka watumishi wa TRA kuepuka vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikiathiri ulipaji kodi hapa nchini, lakini pia akiwataka wafanyabiashara pia kuepuka vitendo hivyo ili kuendesha biashara zao katika mfumo ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ahimidiwe Olotu wa Azam News.